Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana. Na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. Ndio maana leo nimefika, lakini kabla sijafika nikaelezewa ya kwamba wale watu wanafanya kazi kwa ofisi yangu ya Githunguri ya constituency na ofisi yangu ya CDF walikuwa pia wamepigiwa simu na watu wanaojidai ya kwamba ni DCI officer. Kuna madam alikuwa anaitwa Damaris, mwingine alikuwa anaitwa Doris, kuna vijana alikuwa anaitwa Nkadha, anasema ni county commissioner, na walikuwa wamepigia 9 people from my team kuwauzia uoga na kuwaambia ya kwamba wasijaribu na wasidhubutu kufika Githunguri. Na mimi pia yule alinipigia aliniambia usidhubutu kutoka kwa nyumba, kwa sababu ukitoka tutakuwa na wewe, utajua sisi ni akina nani. Hiyo ni kuniuzia uoga na kuniintimidate kama member of parliament. Ndio maana nikasema hiyo maneno lazima nikuje hapa. Isipokuwa huyo mtu mwenye alikuwa anaongea na mimi nilimsihi sana anitumie ujumbe mfupi, anipatie summon kwa SMS, na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana, mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Rais alikuja Githunguri, hakuna mtu alimkejeli rais, hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hawa wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground. Hata wao wamechaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning hawakuwa wanataka niende Githunguri Stadium. Wakati walinipigia simu usiku kwangu kwa nyumba pahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Tunataka amani na Githunguri, mama alindwe na wafanyikazi wa CDF na constituency ya Wamuchomba walindwe, na mimi nipatiwe back my security. In fact, I'm demanding 4 security bodyguards to guard me because I deserve it, don't I? Yes, na wale walininyang'anya security, tunajua mlininyang'anya ndio munivamie. Sasa nataka security yangu irudishwe with immediate